Karibuni wote Top 10 Kali, na kama ni mara ya kwanza kuangalia, basi hapa tunatoa mafunzo mbalimbali juu ya afya na namna gani tunajitibu magonjwa mbalimbali. Na leo tutazungumzia tiba kutokana na tangawizi. Najua tangawizi inapatikana sehemu nyingi sana hapa Tanzania, lakini ina faida lukuki sana tangawizi endapo utatumia juisi ya tangawizi, yaani utachukua tangawizi utaisaga upate juisi yake. Moja ya faida za tangawizi ni kwamba huwa inaondoa sumu mwilini kwa haraka sana. Kwa hiyo kama una sumu huwa inaondoa zile sumu haraka sana. Pili, huua bakteria wa aina nyingi mwilini. Naona kama una bakteria, tangawizi huwa inasaidia kuua wale bakteria. Kuna viua vijisumu vya asili kwenye tangawizi, kwa hiyo huwa inaua vibakteria au antibiotic katika mwili. Huondoa uvimbe mwilini. Kwa hiyo kama una majipu na manini, juisi ile ya tangawizi huondoa uvimbe mwilini. Huondoa msongamano mapafuni. Unajua msongamano mapafuni huwa unaleta kifua na vitu vingine, lakini ukitumia juisi ya tangawizi huondoa msongamano mwilini. Tangawizi inayo zingiberene ambayo huua vimelea mbalimbali vya magonjwa na mayai yake. Kwa hiyo kama una tatizo la vimelea vya magonjwa mbalimbali, tumia juisi ya tangawizi itapona. Huondoa maumivu ya koo, koo linapouma pale, tumia juisi ya tangawizi itapona. Huua virusi wa homa. Kwa hiyo kama unahisi homa, tumia juisi ya tangawizi, homa itaisha. Huondoa maumivu mbalimbali mwilini. Kwa kama unahisi mwili haujakaa sawa, nguvu hamna, una maumivu, baadaye kutumia Panadol, tumia juisi ya tangawizi. Huondoa homa, hata homa ya baridi chill. Pia hutibu saratani ya tezi dume. Kwa wale wenye tatizo la tezi dume, tangawizi huua kimeng'enya ambacho ni chakula cha seli za kansa ya tezi dume kiitwacho 5-LO enzymes, na seli hizo za kansa hufa ndani ya masaa 2 au 4 bila hicho kimeng'enya. Kwa hiyo kama una tatizo la tezi dume, tumia juisi ya tangawizi. Tangawizi ina kiinilishe muhimu sana ambacho huzuia kuongezeka kwa seli za kansa na kongosho kiitwacho kwa kitaalamu kama gingerol. Kwa hiyo kiinilishe hicho kinazuia kansa pia. Kama una tatizo la unahisi kansa, tumia juisi ya tangawizi. Hutibu kansa zinazoweza kusababishwa kupata choo kigumu muda mrefu au constipation. Kwa hiyo kama una kansa inayosababisha choo kigumu muda mrefu, tumia juisi ya tangawizi. Ni dawa nzuri dhidi ya kansa ya mapafu, lung cancer. Kwa hiyo wale wenye tatizo la kansa ya mapafu, tumia tangawizi. Pia huzuia kujizalisha kwa bakteria aitwaye Helicobacter. Huyo ndiyo husababisha vidonda vya tumbo mwilini. Kwa hiyo ukitumia tangawizi, uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo ni mdogo. Ni msaada sana katika kuzuia na kutibu kansa ya titi. Wale wenye tatizo ya kansa ya matiti, hasa wanawake, tumia juisi ya tangawizi, tatizo litaisha. Hutibu pia huongeza mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu unakuwa sawia kabisa kutumia juisi ya tangawizi. Pia huzuia shambulio la moyo, wale wenye heart attack, tumia juisi ya tangawizi, heart attack itaisha. Pia huzuia damu kuganda na pia husaidia cholesterol na pia husafisha damu. Kwa hiyo kama una tatizo la damu chafu, tumia juisi ya tangawizi. Husaidia watu wenye kukakamaa kwa mishipa. Mishipa unakuta imekomaa sana, imetoka nje sana. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo, tumia juisi ya tangawizi litaisha. Hutibu shinikizo la juu la damu, yani high blood pressure, huwa inatibiwa kwa tangawizi. Kwa hiyo kama unajihisi una high blood pressure, tumia juisi ya tangawizi, tatizo litaisha. Husafisha utumbo mpana. Kama una tatizo uchafu, tumbo mpana unahisi ni mchafu, tumia juisi ya tangawizi, mambo yatakuwa murwa kabisa. Hupunguza mshtuko kwenye utumbo mpana na tumbo kunguruma. Utakuta wakati fulani watu wanalia rrrr, tumbo linanguruma. Kwa hiyo lile tatizo ukitumia juisi ya tangawizi mambo yataisha. Huondoa gesi tumboni kirahisi zaidi. Kwa hiyo kuna tatizo, watu wana matatizo ya Gesi tumboni. Kwa hiyo kama unajihisi una gesi tumboni, tumia juisi ya tangawizi na gesi yako yote itaisha. Husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuwa rahisi zaidi. Dawa nzuri ya kuondoa uchovu. Kwa hiyo kama unajihisi uelewelewi, umechoka choka, tumia juisi ya tangawizi. Husaidia kuondoa maumivu kutokana na mkao mmoja wa muda mrefu, kusimama au kukaa. Kwa hiyo unaweza uka stay somewhere long time, unajihisi umechoka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutumia juisi ya tangawizi na hilo tatizo la uchovu kukaa muda mrefu kuwa linatoka. Husaidia kuzuia kutapika. Kwa wale wenye matatizo ya kutapika, unatumia tu juisi ya tangawizi, kichefuchefu chote kinakata. Husaidia kuondoa maumivu kutokana na kama una uchovu wa labda kazi ngumu, tumia juisi ya tangawizi. Husaidia kuzuia kuharisha. Ona kama tatizo la kuharisha, tumia juisi ya tangawizi. Husaidia mfumo wa upumuaji na kutuliza dalili za pumu. Kwa wale wenye tatizo la mfumo wa upumuaji, tumia juisi ya tangawizi. Hutibu tatizo la miguu kuwaka moto. Kwa hiyo kuna watu wana tatizo la miguu kuwaka moto, tumia juisi ya tangawizi. Hutibu homa ya kichwa. Pia hutibu maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, hasa kwa wamama. Juisi ya tangawizi inasaidia sana kwenye kutibu maumivu ya tumbo. Hutibu homa za asubuhi hata kwa mama mjamzito. Yaani mama mjamzito anakuwa na homa nyingi za asubuhi hasa. Kwa hiyo tumia juisi za tangawizi inasaidia kuimarisha afya ya figo. Kwa hiyo matatizo ya figo, figo imefeli, figo nini, ili kuepukana na hayo matatizo, tumia juisi ya tangawizi, figo zako zitakaa sawa. Husaidia kupunguza uchovu unaotokana na matibabu yaliyopita, hasa hasa yale ya x-ray na mionzi. Kwa kama umetibiwa, umeathiriwa na x-ray, tumia juisi ya tangawizi, tatizo litaisha. Ina madini ya manganizi ambayo ni muhimu katika kuongeza mfumo wa kinga ya mwili, kulinda kuta za moyo, kulinda mishipa ya damu na mishipa ambako mikojo hupita. Kwa hiyo kinga za mwili huwa zinakuwa hai kama unatumia juisi ya tangawizi. Na pia ina vitamini A, C, E, B complex, chuma, zinki, magnesium, phosphorus, sodium, calcium na beta carotene. Hulinda kuta za moyo. Kwa hiyo kutokana na haya madini kuwa nayo, tangawizi inalinda hai.